Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninayo furaha ya kukaribisha tena kwa ajili ya kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, na leo tuko katika somo lile la uzima wetu ndani ya Yesu. Na saa hii tunajifunza pia kupitia kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza, ndio kitabu ambacho tunachotembea nacho ikitufundisha kuhusiana na huo uzima ambao uko ndani ya Yesu. Tutasoma mstari wa 22 leo tuone tunaenda wapi na Roho wa Mungu anasema nini. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya kibinadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Tumesoma mstari wa 22 na 23 kwamba walijinenea ama walijinena kuwa wenye hekima, lakini kumbe walipumbazika. Kwamba kuna hali ambayo sisi kama wana wa Mungu tunafika alafu tunajikuta kwamba yani unaona tu kabisa kwamba mimi sasa ndio nimefika. Biblia inasema kwamba jionaye amesimama na angalia asije akaanguka. Kwamba jionaye amesimama asije akaangalia asije akaanguka, kwa maana kwamba mtu anapofika kwenye hatua ya kujiona yeye kwamba amesimama, amefika kwenye hatua ya kupumbazika. Ni hatua ambayo shetani amempiga upofu, kwamba katika hatua hiyo bila yeye kujua anaweza akajikuta yuko mahali pabaya, kwa sababu shetani ndio pale anayatengeneza mazingira ya kumdondosha chini ama kumuondoa katika nafasi yake. Kwa hiyo hawa watu Biblia inasema hapa kwamba walijiona kwamba wana hekima. Kwamba mtu anafika mahali unafikiri kwamba nimeshamjua Mungu mimi sasa hivi najua kila kitu. Sikiliza nikueleze. Kila itwapo leo Mungu anakuwa mpya kwetu. Katika nyakati zote, kila nyakati Mungu alijifunua kwa jinsi ya tofauti. Na ndivyo alivyokuwa amemwambia Musa, yeye kwa Ibrahim nilijulikana kwake kama Mungu Mwenyezi. Unaona? Kwako najulikana kama niko ambaye niko. Kwa hiyo kila wakati anajifunua kwa sura tofauti. Sasa wewe ukifikiri kwamba ulimjua Mungu kwa sura hii, alafu ukafikiri kwamba basi huyo ndio Mungu, ukafikiri unamfungia kwenye kibuyu chako, ndugu yangu umekosea. Kama ni mtumishi wa Mungu umekosea, kwa sababu kile usichokijua wewe mwingine ndio kafunuliwa. Sasa sote tukisema mimi nimejua eneo hili, mimi kwa hiyo huyu ndio Mungu yuko hivi, huyu naye anasema Mungu yuko hivi. Kwa hizo zimeshakuwa dini nyingi ambazo zinatokana na kila mtu na mtazamo wake anavyomuona Mungu. Na niseme kwa kifupi tu, kwa mtazamo huo ndio dini zipo, ndio roho ya dini imezaliwa hapo. Kwa sababu kile ambacho mimi ninafikiri kwamba ndicho ninachokijua na ndicho kilichoko na ndivyo ilivyo, kumbe mimi nimeshapumbazika. Ndio sasa pale naanza kutengeneza sasa mnara wangu wa Babeli kupitia hicho ninachokijua. Mwingine naye kile anachokijua naye anaanza kutengeneza mnara wake wa Babeli kupitia hiyo. Kwa hizo ndio zinakuwa ni dini. Ndio dini ziko nyingi lakini kwa jina moja. Lakini tufahamu kabisa kwamba hapa anasema walijifanya wenye hekima, kumbe wamepumbazika. Sasa kumbe wakati tunapofikiri kwamba tuna hekima ya kimungu, kumbe ndio tumeshapumbazika. Na katika kupumbazika kuna hiki ambacho tumejisoma katika 23, katika mstari wa 23 anaosema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Tunafikia hatua hiyo sasa, unaanza kubadilisha ule utukufu wa Mungu, unaanza kubadilisha ile sura ya Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho tunatakiwa tufahamu. Njia ndio hii nilikuwa naenda nayo juu, alafu shetani akajitokeza akaweka njia nyingine hapa ya kwenda hivi. Umeanza vizuri na umefika hapo, umeona kwamba wewe unajua una hekima, na katika hicho ambacho ulifikiri una hekima nacho ukajikuta umepumbazika. Kwa hiyo safari yako ama mwendo wako wa wokovu unaishia hapo. Unapoishia hapo sasa unaanza kukata kona na kwenda katika njia nyingine, kwa maana safari yako ya wokovu haiendelei. Kwa hiyo kile ambacho ulikuwa unatakiwa kukiona, kukiishi, kukifanya, ambacho Mungu alikuwa anataka ajifunue kwako ili kuwa sehemu ya kukuinua wewe, kukusimamisha katika wokovu, hakitatenda tena, kwa sababu umedumaa hapo na umekata kona. Kwa hiyo huku unakoelekea siku zote ni mahali ambapo hautaweza kumuona Mungu kwa sura ile ambayo alikuwa amekusudia kujifunua kwako. Kwa hiyo na unapokata kona namna hiyo, tambua kabisa kwamba kama tulivyosoma hapo kwenye mstari wa Wa 23 anasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Maana yake nini? Maana yake unaanza sasa kutumia kichwa chako kuona namna gani njia hii ipitike, namna gani njia hii ilete matunda, namna gani njia hii nitaifanya mpaka watu wamuelewe Mungu. Kumbe Mungu ishamwacha huko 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 sasa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanayoonekana hapa kwenye sura 23 kwamba tunaubadili sasa ule utukufu wa Mungu usio na uharibifu. Njia ya Mungu ya wokovu aliyotuletea, jamani, haina malongolongo mengi wala haina mambo, ina principles moja tu: okoka, kwa maana acha dhambi, kwa maana tubu. Ukisha tubu unaingizwa katika ile hema yake, ambapo ndani ndiko kuliko na utukufu wake, ambapo ndio unasafishwa na kuishi ndani hapo, unasafishwa na kuishi katika ule utukufu na utakatifu. Mungu hana mambo mengi kwamba sijui mwingine anakuambia ukitaka kunena kwa lugha lazima ufanye mnya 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 mnya. Ukisikia mtu anafanya yale karaba shekera baba, huyu anene kwa lugha. Sasa hivyo ni vijisheria na ni viungu vidogo vidogo ambavyo watu wamejiwekea kwa sababu moja tu, walijifanya kuwa na hekima, lakini kumbe wamepumbazika. Mwendo wao wa wokovu wa kumdhihirisha Mungu ulikatikia somewhere, na ulipokatika pale, mtu huyu haendi tena kama mtiririko ule, amekata kona, safari yake inaelekea kwingine, na safari yake inapoendelea kuelekea kwingine, ndivyo anavyoendelea kubadili utukufu wa Mungu kwa sura na kuifanya kwamba utukufu wa Mungu unaanza kulinganishwa na ubinadamu. Sikiliza nikueleze, inawezekana umeokoka na unaubadili utukufu wa Mungu kwa sura ya matendo yako, kumtaka Mungu akubaliane na yale ambayo akili yako finyu ya kibinadamu imewaza na ikafikiri kwamba ndio sawa. Kwa hiyo kaanza kufanya. Kwa hiyo akafikiri kwamba na Mungu naye ataacha njia yake, ataacha msingi wake akufuate wewe. Immediately unapotoka hapo, unaposimama, unapokuwa mwendo umekata, unapoanza kwenda hivi, sasa ni mapepo yako kwenye kukuongoza na sio roho wa Mungu. Kwa hiyo unajikuta unaenda na ndio wanakuleteaga tu vitu. Wakati mwingine wanakufanya kwamba ujione kwamba uko kwenye comfort zone. Wanaendelea tu kutengenezea mazingira ya kwamba kama panya afanyavyo. Anafanya, amekupuliza kwa sababu ameshakuuma. Kwa hiyo sasa mtu anakuwa ashaumwa hapo na akapumbazika. Sasa shetani anampuliza. Kwa hiyo anamuonyesha kwamba anamtengenezea mazingira aone kwamba anavyoenda yuko salama, lakini kumbe ashapotea. Lakini tunajifunza ya kwamba twaishi katika maisha ya mstari ulionyooka kumfuata Kristo Yesu katika imani ya Kristo ambayo itatuingiza katika matendo ya imani tuliyoipokea katika Kristo Yesu. Yakobo akasema katika Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 18 kwamba jamani, mimi sijawaelewa nyinyi, mnapiga piga kelele sana, nasema habari ya imani. Naomba nisaidiwe kitu kimoja. Je, imani pasipo matendo yaweza kufanya kazi? Anasema Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 18, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo. Mtu anapofika mahali pa kuganda, safari kuishia hapo na kukata kona, yaani hiyo sura tunayoionyesha ni kwamba kwenye dalili zote za kibinadamu mtu huyo ataonekana kwamba bado yuko kwenye wokovu, lakini katika ulimwengu wa roho ashaondoka. Na kwa jinsi hiyo mtu huyo anashindwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. So Yakobo akataka Asaidiwe, kwamba jamani, mnisaidie. Imani chanzo chake ni kusikia. Unaona kitu ambacho hakikuwepo unakisikia, alafu sasa wewe unakiingiza kwenye matendo. Na sisi sasa kulingana na Yakobo hiyo sura ya 2 mstari wa 18 anasema mimi nionyesheni imani isiyokuwa na matendo na mimi nitawaonyesha imani kwa njia ya matendo. Maanake ni kwamba kile ambacho tunasoma hapa katika mstari wa 23 kinatufanya sisi tusije tukaubadili mfano wa ile sura ya Mungu na kuifanya ikaonekana katika sura ya kibinadamu, bali tutembee katika njia iliyonyooka ili utukufu wa Mungu uendelee kuonekana kwa sura ile ile.